Yes, bwana wananchi, unadhani mwalimu siku akaamua kumchukua Djigui Diarra, Israel Patrick Mwenda, Mohamed Hussein, Ibra Bacca, Dickson Job, Musa Barakonte, Pacome Zouzoua, Lassine Kouma, Mohamed Doumbia, Clement Mzize and Bobo Boyel akawaweka kwenye kikosi cha kwanza, first 11 inaanza. Hiyo mechi itakuwa ni mechi aina gani? Yes, litapigwa boli la kutosha, lakini timu haitakuwa ina balance kwa sababu wakati timu inafanya build up inahitaji kuwa na viungo ambao wataongezeka kwenye eneo la katikati, wengine watakao kuwepo watakuwa ni mizigo kiwanjani. Na ndio maana katika mechi za hivi karibuni mnamuona Pacome Zouzoua anafanya kazi kubwa, kwa sababu inamlazimu afanye kazi kulingana na game approach ya mwalimu na kikosi ambacho kimepangwa. Unaweza ukapanga kikosi ambacho kinakwenda kuwapa starehe wachezaji wengine kiwanjani, wao kazi yao ni kutoa burudani. Yes, sasa tujiulize, kama timu inacheza mpira wa kuvutia, kupata matokeo ni rahisi zaidi, lakini kupoteza mechi pia ni rahisi, kwa sababu uwezekano wa kuconcede ama kuruhusu nafasi zikatengenezwa na timu pinzani inakuwa upo juu zaidi ya kile ambacho wanakitarajia kutoka kwa timu ambayo iko very compact. Compactness yake inakuwa ni kubwa zaidi. At the same times, kuna watu wanatamani sana kuona partnership ya Pacome Zouzoua akiwa anacheza kama number 10 na and Bobo Boyel akicheza kama number 9. Namba 10 Pacome Zouzoua, namba 9 and Bobo Boyel. Wanaamini itakuwa ni muunganiko mzuri ama partnership kiwanjani ambayo inaweza ikazaa magoli mengi zaidi. Watu wakirifaa kwenye mechi iliyoisha ya Wiliete Benguela, namna ambavyo alitengeneza bao la kwanza alilofunga Pacome Zouzoua, kwa sababu and Bobo Boyel ni mchezaji ambaye anaweza akacheza kitimu, ni mchezaji ambaye pia anaweza kuichezesha timu kutoka chini kwenda juu. Ndicho ambacho watu wanakitamani. Pacome Zouzoua kwenye kikosi cha Young Africans anaanzia pembeni kwa sababu inamlazimu atoke pembeni ili wengine midfield waingie kucheza katika eneo la kati. Pacome Zouzoua anaweza kucheza namba 10, Mohamed Doumbia anaweza kucheza namba 10. Okay, ni wewe ni mwalimu. Unaanza na nani kwenye namba 10 kati ya Pacome Zouzoua na Mohamed Doumbia? Wakati huo huo unahitaji kupata mchezaji mwingine wa pembeni. Kwa hiyo hesabu zingine walimu sio kwamba wanapenda, hapana, bali wanaamua kutumia wachezaji kulingana na mahitaji ya mechi, mahitaji ya kikosi na mahitaji ya mchezo husika. Wanataka ushindi, wanataka kucheza vipi, ni mpira gani na mbinu, lakini pia mpango kazi wa mwalimu ili utekelezwe uwanjani uonekane wa kuvutia, ni lazima utumie mbinu mbadala kuwatumia wachezaji. Pacome Zouzoua wakati anasajiliwa na Young Africans sio kwamba ni mchezaji ambaye alikuwa anacheza namba 11 au namba 7, hapana, ni alikuwa anacheza namba 10 typically, na ndio maana alikuwa na mchango mkubwa sana. Lakini kwa Tanzania toka amekuja anatumika kucheza pembeni kwa sababu ya nafasi za wachezaji wengine kupata nafasi ya kucheza. Performance ya Young Africans haiwavutii sana mashabiki na wanachama wa Young Africans kwa sababu kuna namna wanaona kama timu yao haichezi mpira wa kuvutia, ni mpira magimbi. Sasa kuna kitu ambacho watu wengi hapa wanapaswa kukielewa. Young Africans kipo kikosi ambacho kila mwanachama na shabiki anacho kichwani kwake. Anatamani siku hiyo kocha Romain Folz aamke au amekipanga kikosi hicho. Kikosi hicho kipo kichwani kwa mashabiki, na nataka nikutajie hapa kikosi hicho ni kipi kabla ya kuweza kufahamu kile ambacho mwalimu anakiandaa kuendana na mpango kazi. Ni ndoto ya kila shabiki wa Young Africans kuona siku moja wanacheza timu moja, Clement Mzize, Pacome Zouzoua, Mohamed Doumbia, Lassine Kouma, Maxi au Ecua Celestin wakiwa wameanza kwenye kikosi kimoja. Sasa watu wanalalamika Young Africans haichezi vizuri, hao hawajui mpira, hao hawajui kwamba mwalimu anaandaa mpango kazi kulingana na aina ya mechi ambayo anakwenda kucheza, anaandaa mpango kazi kulingana na mpinzani anaenda kucheza. Sasa tunafahamu hiki ndicho kikosi pekee ambacho mashabiki hawajawahi kukiona na hawatakiona tena kwenye lineup ya Young Africans. Mlinda mlango Djigui Diarra, Israel Patrick Mwenda kulia kushoto Mohamed Hussein, katikati Ibra Bacca na Dickson Job, namba 6 ni Conte, Musa Barakonte ambaye unfortunately imeenda kinyume na matarajio ya mashabiki wa Young Africans.
Nafasi yake imechukuliwa na Aziz Andabwile ambaye ameonyesha kiwango bora zaidi ya Musa Barakonte. Ni kitu ambacho watu wengi hawakutarajia kiweze kutokea wakati msimu unaanza. Ekuo Celestine achukue upande, Racine Kouma katikati, Clement Mzize namba 9, namba 10 Mohamed Doumbia, 11 Pacome Zouzoua. Hiyo ni first 11 ambayo kwa Young Africans mashabiki wangetamani kukiona kikosi hicho kikianza, lakini hakuna mwalimu anaweza akapanga timu hiyo kwa sababu hiki kikosi kikicheza hivi kitakosa balance, na ndio maana mwalimu amekuwa akiwabadilisha wachezaji, lakini kwa mashabiki wao hawataki kuelewa. Wao wanachojua ni mpira utembee. Siku zote timu ambayo imejaa mastaa haiwezi ikacheza vizuri, inahitaji kuwa na mastaa baadhi ili kusudi kutoa balance kwenye timu. Unadhani mwalimu siku akaamua kumchukua Djigui Diarra, Isa Patrick Mwenda, Mohamed Hussein, Ibra Bacca, Dickson Job, Musa Barakonte, Pacome Zouzoua, Racine Kouma, Mohamed Doumbia, Clement Mzize and Bobo Boyel akawaweka kwenye kikosi cha kwanza, first 11 inaanza. Hiyo mechi itakuwa ni mechi aina gani? Yes, litapigwa boli la kutosha, lakini timu haitakuwa ina balance kwa sababu wakati timu inafanya build up inahitaji kuwa na viungo ambao wataongezeka kwenye eneo la katikati,